Kwa hivyo wao waliweza kupenda sana hekalu, ndivyo Kristo ameenda pale, na wakati ambapo ameenda pale amekuta ya kwamba wanatia najisi ama wanakufuru na waheshimu utakatifu wa hekalu, ndivyo anakuwa na hasira, na hii hasira ambayo Kristo ako na si kwa sababu ye alikosewa binafsi, lakini aliona ya kwamba baba yake amekosewa, na ndivyo maandiko yanasema wivu ya nyumba yako utanila. Wivu wa nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Na ndivyo tunapaswa kuelewa jinsi ambavyo hekalu liliweza kuheshimika, lakini sasa hawa mabwenyenye, hawa Masadukayo wameanzisha biashara, hawaoni faida ya watu kusali, kutoa sadaka na kuabudu. Watu wengi waliweza kusumbuliwa sana na kelele za hawa mifugo na yale mambo mengine. Ndivyo tutaelewa kwa nini Yesu alikasirishwa nao. Mahala ambapo ni patakatifu, mahala ambapo ni pasala, ibada na kafara, wao wanaanzisha biashara na wanafanya kama ni zizi. Mahala ambapo ni pa kufuga wanyama, ni mahala ambapo ni pa kuhifadhi ndege. Ndivyo tunaelewa hiyo hasira ya Bwana wetu Yesu Kristo. Waliweza kuheshimu ardhi, na ndivyo hata tutaweza kuelewa vita hivi ambavyo sisi ambao tumetoka ama sisi ambao ni watu wa nje hatuwezi kuelewa kwa nini Wayahudi wanapenda kushikilia ardhi yao na kupigana mpaka mwisho, hata vita ambavyo viko Gaza Strip. Tunaona ya kwamba waliheshimu hii nchi ambayo kuanzia wakati wa Ibrahimu aliahidiwa, wakarudi kutoka Misri wakaweza kuimiliki. Waisraeli walipenda nchi yao licha ya kwamba kulikuwa na historia tofauti tofauti kati ambapo wameenda Misri, pia uhamisho wa Babuloni mwaka wa 587 na 86 walipelekwa uhamishoni. Baadaye katika historia wakarudi, halafu baadaye tunaona ya kwamba katika agano baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kulikuwa na revolt kuanzia 66 to 70 AD, 14th of April 70 AD mpaka 8th of September 70 AD, hekalu lote likabomolewa. Vita kati ya Warumi na Wayahudi after the first revolt against the Roman Empire. Ndivyo hekalu lote likabomolewa na wakaanza kutawanywa katika himaya ama the Roman Empire, na the last nail ama jambo la mwisho ni 135 AD, wakati ambapo walitawanywa wote and the state of Israel ikaisha. Hakukuwa na nchi ya Israeli kuanzia 135 AD walitawanywa katika Roman Empire ili wasije wakaungana tena waweze kuzusha vita. Wakakaa hivyo. It was scrubbed from the world map na Hadrian. Ndivyo wamekaa katika nchi tofauti tofauti, na after the migration, wakati watu kutoka Europa wameenda kudiscover the New Lands upande wa Latin America. Sasa hata Wayahudi wakaenda na immigration to United States na yale mambo mengine mpaka vita vikuu vya pili vya dunia, wakati ambapo mkatili mfalme ama kiongozi Mjerumani Adolf Hitler, wakati ambapo aliua Wayahudi wengi sana. Dunia nyakati zile ikaamua ya kwamba lazima tuweze kuwarejesha Waisraeli katika nchi yao. That's why from 1945 wakaanza kutafuta pesa, na pia hawa ni watu ambao wamebarikiwa, they command economy of the world, hata kama they have double citizen Jews wherever they are in America, in Russia, wherever, whatever part of the world, they are so blessed. They control the economy and some of them are the intellectuals.
Even Albert Einstein was a Jew. Most of these great minds were Jews, lakini sasa walikuwa wamechukua nationality kule ambako walitawanywa. So 1948 the Republic of Israel was created. Ndivyo sasa tutaelewa vile ambavyo wanashikilia nchi yao na hawangependa kuwa na mzaha. Ndivyo ardhi ni kitu cha maana sana, watapigania mpaka kufa. Na ndivyo kila Mwisraeli lazima kwanza apate mafundisho ya kijeshi. When you are called upon, wakati ambapo kuna national threat, mtu yoyote bila kuangalia umri, you can be called to defend your nation. Jambo la pili kuhusu hekalu. Hekalu la kwanza lilijengwa na Suleimani na likawa ni kati ya mambo mazuri sana duniani, one of the wonders of the world. Aliweza kuitengeneza na ikajengwa kwa miaka 46. Baadaye kwa sababu ya hizi vita, lile jengo, lile hekalu liliweza kubomolewa, na hata wakati ambapo watu kutoka katika nchi ya Babuloni, Nebukadneza aliweza kuliharibu, na baadaye mfalme wa Uajemi Cyrus akaamuru na akamuomba Nehemia arudi waweze kujenga the second temple, lakini haikuwa na stara, haikuwa na urembo na uzuri kama ile ya kwanza, nayo baadaye iliweza kuharibiwa. Ndivyo wakati wa Yesu kulikuwa na hekalu la tatu ambalo lilikuwa ni ndogo kidogo, na ndivyo 1970 vile tumesema the first revolt hiyo ambayo tumesema ni kuanzia 14th of April 70 AD mpaka 8th of September 70, hekalu lote likabomolewa. Ukienda Yerusalemu imebaki tu kipande cha ukuta, the western part of the temple ambao inaitwa the Wailing Wall, ambapo kuna tujishimo kidogo kidogo kwa mawe, mahala ambapo watu huwa wanaweka makaratasi ya sala, na the Ultra Orthodox Jews huwa wanavaa mavazi meusi na kofia nyeusi za kuweza kuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea hekalu lao. Na ndivyo hata mahujaji, the pilgrims ambao wanaenda pale, sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume, lazima uweze kufunika kichwa chako ukiweza kuomba hekalu Mwenyezi Mungu aweze kulirejesha. Ndivyo tunaona ya kwamba Kristo anakasirishwa na kuweza kutengeneza mjeledi, kwa sababu hawa watu hawakuweza kuheshimu mahala ambapo ni patakatifu, ndivyo anawafukuza. Na ndivyo tusisome hii simulizi ya Yohane kama ni kumbukumbu tu katika madaftari ya historia. La hasha, tuweze kukumbuka katika nyakati zetu, hata hili jengo, kanisa hili tunasema limeweza kuwekwa wakfu. Labda baadhi yetu hawakuwekwa wakati ambapo lilijengwa na kutabarukiwa kama the consecration of this church. Recent times labda umeona Holy Cross na labda makanisa mengine ya nyakati hizi za juzi juzi. Kanisa wakati ambapo linatabarukiwa linapakwa mafuta ya Krisma na pia altari, kuta na altari. Mafuta ya Krisma ni kati ya mafuta ambayo yanaheshimika. Mtaona wakati tutabariki mafuta ni mafuta ambayo yanatumika tu kwa sakramenti tatu ambazo haziwezi kurudiwa: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya daraja, kuanzia daraja ya pili upadre na uaskofu. Shemasi hapakwi mafuta. Kwa hivyo ni mafuta ambayo inapatia kitu tunasema ishara isiyofutika, indelible mark of character. Na ndivyo hata mtu akitoka kanisa Katoliki aende kutangatanga kwa dini zingine, akirudi hawezi kubatizwa. You cannot be rebaptized. Neither can you be reconfirmed. Neither can you be reordained, because chrism was used. Chrism was used. Ndivyo kando sasa na hizo sakramenti tatu, mafuta haya ya Krisma yanatumika kubariki jengo, nyumba, kanisa ambalo litaweza kutumika kwa ibada.